Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Wakati star kutokea nchini Kenya Vera Sidika akichukua nafasi kubwa sana kwa hapa Afrika kuzingatiwa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari juu ya kile ambacho alikifanya siku ya Jumatano wiki hii, kutangaza rasmi kuwa ameamua kuzipunguza nyama zake ambazo aliziweka, yani nyama feki upande wa makalio yake, na hii imetokana tu na matatizo ya kiafya ambayo yameweza kumzonga na kupelekea kuwa tishio kwa maisha yake. Reactions bado zimekuwa ni kubwa sana. Sasa kuna huyu Miss Universe kwa mwaka 2005 kutokea nchini Kenya aitwaye Rachel Marete Mbuki ameweza kureact juu ya hiki ambacho kinaendelea kumuhusu Vera Sidika ambaye kwa siku ya jana alishare video the way ambavyo alikuwa huko nchini Marekani, hatua za mwanzo ambavyo alikuwa akifanyiwa vipimo kabla ya kuondolewa makalio yake feki, na aliyekuwa misi huyo amemchana pakubwa sana Vera Sidika, ambapo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: Vera Sidika anatakiwa kuwa mwazi na mkweli juu ya hiki ambacho anakisema kwa watu, kwa sababu upande wa madhara huwa yanatokea pale tu ambapo umechoma sindano kinyemera kwa ajili ya kuongeza makalio yako. Yani hapa akimaanisha bila kufuata taratibu zote za kitabibu mpaka kuhakikisha kwamba unafanyiwa surgery hiyo na watu ambao ni wataalamu, na kisha kuendelea kwa kusema kuwa kitu kama hiki ambacho yeye amekisema hapa kwamba maybe Vera Sidika alikifanya ni kuwa injected, maybe alichomwa sindano za silicone au biopolymers, na kuwa hivi ni vitu ambavyo vinafanywa kinyemera na sio hospitalini. Maybe Vera Sidika alifanyiwa hivyo kwenye hoteli tu. Na kwenye mwendelezo wa hiki ambacho alikiandika alisema BBL, yani Brazilian Butt Lift, kuongeza makalio kwa makubwa kama urembo wa Brazil ambavyo inakuwa ni kitu ambacho huwa kinafanywa kitabibu kabisa na huwa hakina madhara, lakini watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo kuongeza makalio yao kwa kuchoma vitu ambavyo haviko well approved, basi huwa vinawaletea madhara mbeleni, hasa upande wa kiafya, na hivyo kuwapelekea kuyaondosha. Kisha akatilia mkazo kwamba kama kweli alifanya BBL, yani Brazilian Butt Lift, asingekuwa kwenye risk juu ya hiki ambacho amekisema kwamba kuna makalio yale ilimpelekea kwa hatarini juu ya maisha yake kutokana na hali ya kiafya, na kuwa kama angekuwa ametibiwa kitabibu kabisa, ni surgery ambayo alifanya ilikuwa ni ile ambayo ni ya kitaalamu, kama ingekuwa imemletea madhara, basi kitu ambacho angeshauriwa tu kufanya ni kufanya mazoezi, kupunguza uzito yani mwili, kama ambavyo mastaa mbalimbali wamekuwa wakifanya kama kina Kim Kardashian. Kama hiki ambacho alikifanya yeye alikifanya illegal, basi asitake kutengeneza mazingira ya kuaminisha watu kuwa surgery ambazo watu wamekuwa wakizifanya kuongeza kitu chochote kwenye miili yao ni kitu ambacho ni kibaya na kinaweza kuhatarisha hata maisha ya mtu fulani. Na kumwomba pia Vera Sidika kwa hiki ambacho amekifanya asitengeneze mazingira ya kuwatia watu hofu, na sio hivyo tu, asiwaaminishe watu kwamba plastic surgery ni kitu kibaya na mtu yote anaweza kufanya. Hata surgery ambayo alifanya matiti yake huenda pia ilikuwa ni cheap, na tusije tukashangazwa ikitokea pia akawa na complications zingine za kiafya. Hiki ndicho ambacho amekisema star huyu wa Kenya ambaye alikuwa ni Miss Universe kwa mwaka 2005 ambaye makazi yake ni nchini Marekani, na amekisema hiki kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa ni SNS Management.